Kama unavyoona hapa mbele yako ni system ambayo itakuwa na detect water leakage, na ikisha detect water leakage inatuma location ya hiyo point ambapo maji ndio yamevuja kwa muhusika. Lakini kama unavyoona kwenye system, hili ndio tenki ambayo itakuwa inahifadhia maji ambayo ndio itakuwa ina supply eneo husika. Alafu humu ndani kuna pampu ambayo pampu ndio itakuwa inatumika kuvuta hayo maji kupeleka katika destination, ambapo kwa destination yetu hapa ni hapa. Lakini hapa katikati ikitokea maji yamevuja, sasa tumetumia hii tap ku represent hivyo kwamba tukifungua hapa tunashumu kama sasa ndio maji yamevuja hayafiki kwenye ile destination. Inatakiwa izime system kwanza ili maji yasiendelee kupotea. Lakini pia kitu kingine inatakiwa itume ujumbe kwa huyo mtu ambao ndo anahusika. Lakini pia popote pale mtu alipo akishapata huo ujumbe, pia ana uwezo wa kuiactivate system kwamba iendelee kufanya kazi au la. Kwa hiyo mtu anaweza akaiactivate kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo ngoja tu demonstrate tuone the way inavyofanya kazi. Kama unavyoona system imetuma ujumbe ambao unasema kwamba water leakage detector system has started and it's working fine. Kwa hiyo mtu akija akisend command ya kuiactivate system relay on. Kwa hiyo akisendia hivyo system ikipokea ujumbe itaanza kuruhusu maji yaje yatoke, ambako huko ndo kwenye destination maji ndio yataanza kutoka. Kwa hiyo kama unavyoona hapo maji yanatoka, lakini kuna mengine yanavuja. Kama unavyoona imezima, lakini pia kuna ujumbe tumepata hapa kwamba there is water leakage at point A. Lakini ikitokea ili bomba letu tumelifunga vizuri, alafu tukaicommand itoe maji kutoka kwenye water source yetu kuleta kwenye destination ambayo ndio huku, inatakiwa iendelee kupiga kazi kama kawaida. Kwa hiyo nita send command ya kwamba relay on, relay on tena. Kama unavyoona maji yameanza tena kutoka huku. Kwa hiyo system itakuwa hapa inafanya kazi kama kawaida mpaka uicommand iswitch off au ikitokea maji yamepungua. Kwa ndio system inavyofanya kazi hiyo.